Mtazamaji, mchana huu wa leo tumeona taarifa kunako klabu ya Yanga wakiachana rasmi na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi sambamba na msaidizi wake Musa Ndao. Nipo na mwanachama na shabiki wa Young Africans. Huyu ni Kevo ama Lastiboni. Nataka tupatie maoni yake kuhusiana na maamuzi ya viongozi ambayo wameyafanya siku hii ya leo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Kevo, mambo?
Poa ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Fresh kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia, siku zinaenda, maisha yanasonga mbele.
Kinyonge.
Ah, kawaida ndugu yangu, kawaida, sio kinyonge kiasi hicho. Lazima maisha yaendelee. Yaani despite taarifa yoyote ile itayotoka ndani ya klabu ya Yanga, as long as viongozi na jopo lao wamekaa wameiridhia, sisi wananchi tunaruka nayo fresh tu na tunaikubali kwa mikono yote miwili na kwa asilimia 100 ndugu yangu.
Taarifa imetoka, imekuwa ni kama surprise, ingawa iliandikwa sana tokea mchezo wenu wa mwisho mpoteze dhidi ya Tabora. Umeipokeaje kwanza taarifa hii ya leo? Kocha ambaye ameiongoza timu hii kwa michezo mingi na mafanikio amepoteza michezo miwili tu. Unadhani imetosha kwa adhabu hii?
Mimi sidhani hata hiyo michezo miwili ambayo amepoteza kocha Gamondi ndio imekuwa sababu ya yeye kuondoshwa kikosini. Sasa nakwambia viongozi wanaelewa kwa nini wamemuondosha Gamondi katika kikosi cha timu ya Yanga. Kwa sababu michezo miwili timu yote inaweza ikapoteza na kocha anaweza akawa Guardiola, anaweza akawa Carlo Ancelotti na bado akaweza kupoteza michezo miwili. Sio kitu hata cha kusema cha kugugu. Juzi tumemwona Guardiola ameenda michezo minne hajashinda. Carlo Ancelotti ameenda michezo mitatu hajashinda na Real Madrid yenye Mbappe, yenye kina Vini. Lakini Gamondi anaondoka katika mazingira gani Yanga? Anaondoka katika mazingira ambayo Yanga imetoka kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo kila mtu anaweza kadhani kwamba Gamondi anaondoka Yanga kwa sababu amefungwa mara mbili mfululizo, that's why ameamua kuondoshwa. Lakini kuna vitu vingi sana nyuma ya sakata hili la kuondoshwa kwa Gamondi. Sisi mimi na wewe hatufahamu, viongozi ndio wanajua kwa nini wamefanya hivyo. Sidhani kama wenyewe viongozi walikuwa hawajui umuhimu wa kocha Miguel Gamondi. Walikuwa wanajua, lakini lazima ukubali makocha wanaajiriwa ili kufukuzwa. Era come to an end. Tunaheshimu kila alichokifanya kocha Miguel Gamondi kwenye timu yetu, katurejesha katika hatua ya makundi na robo fainali baada ya miaka 25 kwenye timu yetu ya Yanga. Tulikuwa tunasikia tu wenzetu wanaenda, watu wanaenda na timu nyingine zinaenda, lakini sisi ilikuwa ni ngumu kwenda. Gamondi amekuja, ametutoa mafichoni, ametupeleka nchi ya ahadi kule kwenye klabu bingwa, lakini kocha kama kocha imeshafika safari yake ya mwisho ndani ya kikosi cha Yanga. Viongozi wamembwaga manyanga, wanatafuta kocha mwingine. Mimi am happy kwa sababu Engineer Hersi na jopo lake kama wamekaa, wameona sababu za kumuondosha kocha zinatosha, wakaamua kumuondosha. Yaani mimi nimeipokea kwa mikono yote miwili. Unajua kuna sababu, kuna nyakati zinafika mpaka nilikuwa naona wachambuzi wanasema kocha mbinu zimeisha. Kwa hiyo pia huwezi ukajua wao wamemuondosha Gamondi kwa misingi ipi. Mimi nakubaliana na hayo maamuzi kwa asilimia 100, na mimi kwa utashi wangu binafsi taarifa ile haijanishtua. Ni taarifa ambayo pia nilikuwa naisubiri kuiona, na I'm happy kocha kuondolewa kwa sababu mimi binafsi nilikuwa naona kocha anakosea 1 2 3, na nimeona kocha amewajibishwa. Nimeridhia na nimefurahi.
Tushawahi kufanyaga mahojiano ni kutembelea nyumbani kwako, ukaniambia unatamani sana Gamondi aondoke. Embi leo nataka uniambie, unipe sababu, maana siku ile hukunipa sababu. Leo hii mimi nataka unipe sababu kwa sababu najua hata ukizungumza haina madhara yoyote.
Unajua kila mtu anakuwa anapendezwa na kitu kocha anachokifanya na mwingine huwa anachukizwa. Kwa mfano mimi sasa hizi ukimrate kocha Nabi na kocha Gamondi, bado nitakwambia Nabi yuko top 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 class. Kwa sababu gani? Nabi ni kocha ambaye anacheza leo anawaza na mechi ya kesho na ya kesho kutwa. Sawa, Gamondi ameshakuja, ameshapiga watu 5, Kolo amekufa 5, tumeweka rekodi na sisi wapinzani walikuwa wanakufa chuma 5, lakini angalia jinsi Nabi alivyokuwa anaitrain Yanga na jinsi Gamondi alivyokuwa anaitrain Yanga. Nabi ametoka amekuja kuwa kocha wa Yanga, ametoa Yanga mafichoni, Yanga ambayo ilikuwa ina struggle, haina ubingwa, Yanga ambayo ilikuwa inateseka, lakini ni huyu huyu Nabi ambaye amekuja ameisafisha Yanga, amesajili vizuri, ametengeneza kikosi, amekinoa kikosi, amechukua mataji mawili ligi kuu ya NBC, ametupeleka mpaka finali CAF Confederation. Sio jambo dogo. Kwa kwangu mimi namrate Nabi ni kocha mkubwa kwa sababu Nabi alikuwa ana vision ya kesho na kesho kutwa. Wakati Nabi yuko kwenye kikosi cha Yanga ndio ulikuwa unamuona Kibwana anacheza, Juma Shabani anacheza na wote wanacheza namba 1. Ulikuwa unaona kina Nkane wanacheza, kuna nyakati mpaka Nkane alikuwa anatokoa Arusha kwenye mechi ya finali. Kwa hiyo ni kocha ambaye aliyekuwa nje na aliyekuwa ndani ni kama walikuwa wanapishana viwango kidogo, lakini walikuwa wanafanana ubora. Lakini unakuja kumwangalia kocha wa Argentina Gamondi, ni kocha ambaye alikuwa akiamini A, hawezi akabadilisha mawazo kwenda kwenye plan B na kuamini mtu B anafaa. Kwa kwangu mimi ni sababu ya kwanza ambayo nilikuwa naona Gamondi kidogo inaleta changamoto kwenye kikosi cha Yanga. Ndio maana madhaifu yake yamekuja kuonekana baada ya sisi kupoteza michezo miwili. Muda huo ya Okwasi hayupo, Baka ana kadi nyekundu, Job hayupo, anatumikia adhabu ya kadi na muda huo Aucho kama kiwango kimetetereka kidogo. Ndio unakuja kugundua ni kocha ambaye ana plan B. Plan A ikifa kwenda plan B ni ngumu, lakini ni nyakati ambazo Nabi alikuwa anapitia na bado tunaweza kuvuka. Kwa kwangu mimi nawaelewa uongozi. Kwa mfano kwenye scenario kama ya Kibwana Shomari, kwenda kumtumia mlinzi wa pembeni Dennis Nkane, wakati huo huo Kibwana yupo, unataka kutuaminisha kwamba Kibwana hajaingia kwenye mifumo yako, hajaendana na kasi ya timu, wakati ni Kibwana huyu huyu mwaka mmoja nyuma alikuwa anakaba Chama, Miquissone na Morrison kwenye mechi moja. Ni Kibwana huyu ambaye alipata dakika kadhaa kucheza kwenye mchezo wa fainali. Ni Kibwana huyu ambaye alishakuwa hadi mchezaji bora wa Young Africans. Ni Kibwana huyu huyu ambaye ashacheza mpaka bek tatu. Ashacheza beki 4, beki 5 kule Mapinduzi Cup na kukumbusha. Kwa hiyo ni kocha ambaye kidogo alikuwa akimwamini mtu A, kumswipe mtu B ilikuwa ni ngumu. Kwa mfano sakata la Stephane Aziz Ki. Sawa Aziz Ki ameshuka kiwango, sawa Aziz Ki hayo mambo yote wanaomuongelea, lakini yeye ndo kama kocha alitakiwa kuwa responsible. Azizi ameshachoka, Azizi mwili hautaki tena, akili inataka. Kocha unamtia substitute, unamleta mchezaji mwingine. Yanga tunaposema kuna utajiri wa viungo namba 10, wako wengi. Kuna mtu kama Pacome Zouzoua, kuna Clatous Chota Chama, kuna wengine pia ambao sio namba 10 na wanaweza kucheza namba 10. Ndio zilikuwa nyakati za kocha sasa kumstopisha Azizi, kumwambia Azizi kaa benchi kule pumzika. Lakini ni kocha ambaye mechi after mechi alikuwa anamweka Azizi. Hata tulivyofungwa na Tabora, kama kesho tungekuwa na mchezo mwingine, bado ungeona kocha angeanza na Stephane Aziz Ki. Kwa kwangu mimi ni kocha ambaye hana plan B. Siongei hivi kwa sababu ameondoka, nilikuwa naongea wazi. Kishamba nyewe ni mashahidi, mlikuwa mkinifanyia mahojiano na yaongea haya. Kwa kwangu mimi ndio maana nakwambia ni uongozi ambao umekaa chini ukaona kweli Gamondi atupishe, wakampa thank you. Mimi shabiki mwanachama nina nini cha kupinga? Mimi am happy kwa sababu nilikuwa nayaona madhaifu kwa Gamondi na yalikuwa na cost kwenye nyakati ambazo timu ilikuwa iko kwenye depression kama hiyo, watu wanakadi, wengine wameshuka viwango. Kwa kwangu mimi am happy Gamondi kuondoka kwa sababu makocha mwisho wa siku wanaajiriwa ili waondoke, era zinafika mwisho, things happen. Kwa hiyo kwangu mimi I'm happy, nasubiri kuona kocha mwingine atayekuja ataleta kitu gani. Unajua watu wengi wamelaumu sana kwenye comments. Natukanwa sana. Yaani katika nyakati ambazo natukanwa, jana nimetukanwa sana. Leo pia baada ya kuposti ile taarifa ya Gamondi, watu wamenitukana sana kule DM, wengine kwenye comment. Lakini mimi nawaelewa kwa sababu shabiki anaona kama kocha ashaondoka katikati ya msimu, msimu mwingine anakuja kocha gani. Lakini nikuhakikishie nyakati ambazo ameondoka Nasri bin Nabi ni watu ambao walilia sana. Wakawa wanasema kwamba Yanga tunabaki na kocha gani? Nabi ametupeleka mpaka finali. Akaja Gamondi ndani ya miezi mitatu, watu wakawa wanasema Gamondi akikutana na Nabi ngumi zitakuwa kali sana kwa sababu Gamondi ni mkali sana. Lakini ndio leo hii ambao wanalia kwamba Gamondi ameondoka atakuja kocha gani? Kabla ya Nabi walikuwa makocha wengine Yanga, akaondoka akaja Gamondi, na baada ya Gamondi kutakuwa na makocha wengine wazuri kushinda hata yeye ndani ya kikosi cha Yanga, as long as viongozi wanajua wakikaa chini nani watamtafuta ku replace nafasi, na imani atakuja kocha mwingine mzuri, kwa sababu kocha hata kama angebaki msimu huu na msimu unaokuja na unaokuja, kuna siku tu ndoa ya Yanga na Gamondi ingefikia mwisho na angekuja kocha mwingine. Kwa hiyo mimi nimeridhika na maamuzi yaliyoamuliwa na viongozi wa Yanga na nafsi yangu iko kwatu kabisa, yani nimefurahi vibaya mno.
Tunaambiwa kuna safisha safisha inapita sana kwenye idara nyingi za Yanga pale, kwa hiyo jitarajie surprise kubwa.
Yes, surprise iko nyingi. Unajua Yanga kufungwa mara mbili mfululizo ni zaidi ya shock. Timu kama Yanga inafungwa mara mbili mfululizo, asiwajibishwe mtu yoyote ofisini, itakuwa ni ajabu na ni kwa mara ya kwanza. Tokea Yanga tumefungwa mara mbili mfululizo ilikuwa sijui ni 2019, sijui 2020, imekuja kutokea juzi. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo safisha safisha ipo sehemu yoyote kwenye taasisi. Hata waliokuwepo sasa hivi Yanga hawakuwepo zamani, sio waliokuwepo sasa hivi Yanga. Zamani kulikuwa kuna CEO mwingine, mkurugenzi juu wa ufundi aliyokuwa Yanga sasa hizi, hata Engineer Hersi sasa hizi ni rais wa Yanga, lakini zamani pia kulikuwa kuna mwenyekiti wa Yanga na marais wengine wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi kila kinachoamuliwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga mimi nakipokea kwa mikono yote miwili. Nasubiri kuona kocha nani anakuja, nasubiri kuona nani ameondoka kwenye uongozi wa Yanga, nani mwingine amekuja. Sisi tuko kuisupport Yanga, hatuko kumsupport mtu yoyote, awe kocha awe mchezaji awe nani. Sasa hizi nataka nione kocha anayekuja anakimanage vipi kikosi cha Yanga. Ataanza na ile ile first 11 yake akiamini wengine hawana msaada, au atakuwa anafanya rotation kwenye kikosi, kwa sababu Sure Boy hachezi, lakini unamuona akija kucheza anakupa quality mpaka unasema mbona huyu mchezaji kama hakai bench anavyocheza hivi. Kwa nataka kuja kumuona kocha ambaye kidogo ana mindset za kufanya rotation kwenye kikosi, kwa sababu Yanga tuna utajiri wa wachezaji wengi.
Bwana, unamfahamu Mwalini vizuri, tumemshuhudia akiwa Azam, KMC. Sasa hivi anatajwa kujiunga na Young Africans.
Ni kocha wa namna gani kwa namna ambavyo umekuwa ukimwangalia na anakuja Young Africans? Kwa taarifa za kuaminika ni kwamba anakuja kuwa kocha msaidizi, na kuna kocha mwingine ambaye anataja ambaye anakuja kurithi mikoba ya Gamondi kutokea Algeria.
Ni kocha mzuri kwa sababu kocha wakati anaingia KMC kabla ya kuondoka na kurejea tena, ni kocha ambaye alikuwa anakuonyesha kabisa yuko timu ndogo ya KMC lakini ana mipango mikubwa. Wakati ameenda Azam FC, kama mnavyofahamu Azam ile timu hata akipewa Guardiola bado matatizo ni yale yale. Akipewa hata Carlo Ancelotti matatizo yatakuwa ni yale yale. Kwa kwangu mimi ni kocha mzuri ambaye hakupata team standard ya Yanga ili kuonyesha uwezo wake. Kama Yanga kweli wana mpango naye kama unavyosema na anatajwa sana, namuona anakuja kuongeza kitu kwenye kocha cha Young Africans, hata kama atakuwa yeye ndo kocha mkuu au atakuwa kocha msaidizi, hata kama atakuwa mkurugenzi wa ufundi. Mimi I'm happy kwa sababu ni kocha ambaye tayari nimemuona kuna kitu. Kama alikuwa anaweza kuwa manage wale kina Awesu Awesu wakiwa KMC, kina nani wale kina Kishomari, kina nani wale nani anaitwa somebody Juma. Ni kocha mzuri ambaye hata wachezaji wa KMC ukiongea nao, hata viongozi wa KMC wanajua umuhimu wa yule kocha. Ndio maana tokea ameondoka unasikia sauti ni nyingi kwenye vyombo vya habari wakilaumu, wakitushtumu, wakimshtumu kocha mwenyewe, lakini ni kocha ambaye kama atapewa rasilimali watu, atapewa kila hitaji lake kwenye kikosi, na yona anaenda kuifikisha sehemu ya Young Africans, aidha awe msaidizi, awe kocha mkuu, awe hata mkurugenzi wa ufundi, as long as yuko sehemu ya kikosi cha Yanga fresh tu. Yaani mimi naungana na viongozi wa Yanga. Kama ataondoka Engineer Hersi au ataondoka Ghalib Said Mohamed, nitalia machozi vibaya mno. Aliondoka Fiston Mayele, wakaja wengine na magoli yakaongezeka. Aliondoka Nabi, wakaja Gamondi, vitu vikaongezeka. Yaani mimi kama ataondoka Ghalib Said Mohamed, kama ataondoka Engineer Hersi, mnifuate na hizi mic zenu, maana nitakuwa na hali mbaya, nitakuwa nalia vibaya mno. Lakini ameondoka Gamondi, sijui ameondoka nani, ameondoka nani na hao wengine unaowataja. Fresh as long as engineer yupo, GSM yupo, watakuja wengine wenye quality kubwa kuliko hata hao. Kwa hiyo mimi ndugu yangu, ili swala la kocha nikutoe wasiwasi. Mpaka Yanga wamemfukuza kocha, washakaa wameona madhaifu ya kocha yako wapi, kocha anawaangusha wapi, wakaamua kumpa mkono wa kwaheri. Na wiki hii tutegemee kuona mambo makubwa. Sijai kuona kocha yoyote wa Argentina anafukuzwa kwenye timu asiende kwenye vyombo vya habari kubullshit. Kwa hiyo wiki hii tegemea kama Gamondi atapewa kipaza sauti.
Kama ameshakata tiketi anaondoka.
Hakuna kocha wa Argentina anafukuzwa anaondoka hivyo hivyo. Wiki hii tegemea kuona zile nondo nondo za uongo na kweli kwenye vyombo vya habari. Of course, kwa sababu hata move yake kuondoka ndani ya kikosi sio ya kawaida, kwa sababu juzi tumemwona tu hapa amekuja kutrain na gym na wachezaji, lakini leo hii tunaona amepewa thank kwa mazingira ya kawaida kawaida, na kuna kauli ambazo ulikuwa unasikia anasema sio maadui wangu hivyo anataka 1 2 3. Kwa hiyo tutegemea kumsikia kocha akiongea, lakini tunachojua Yanga kocha mwingine atakuja na maisha mengine atakuja, ambao mnahisi kwamba tutaukosa ubingwa tukutane mwisho wa msimu, ambaye mnahisi Yanga itavurugika tukutane kocha mpya akija, ambaye mnapata mashaka mashaka na Gamondi kuondoka kwamba Yanga tutatetereka, tunawapa pole. Tunajua Simba wamefurahi vibaya mno, hata sisi tunaumia kwa sababu kiboko ya Madunduka ameondoka. Yaani katika watu ambao walikuwa Simba wanatamani aondoke ni yule baba. Kawatesa vibaya, kawapiga 5, kawapiga home and away, kawapiga tu msimu huu ambao mnasema Yanga sijui na wazee, Yanga sijui imechoka, kashawapiga mara mbili. Sasa kocha aliyowafumua mara mbili msimu huu wanaposikia anaondoka, lazima wafanye sherehe. Na expect leo usiku ule mziki wa Tabora waliofunga Msimbazi wanaweza wakaufunga. Yaani ile nyimbo ya mtoto kautaka ni kama ilikuwa inawaumiza sana vichwa vyao. Wamefurahi sana, lakini tunawaambia kama Gamondi alikuwa ni mbaya wao, tunamleta mbaya wao Pro Max. Kwa hiyo wasifurahie tu Gamondi kuondoka, watulize vichwa chini, wajue Yanga nani anakuja mwingine. Kwa sababu Gamondi kwa adhibu, alikuwa waadhibu na wachezaji wa bei ndogo. Alikuwa na waadhibu na kina Stephane Aziz Ki, alikuwa na waadhibu na kina Pacome Zouzoua, na kina Dickson Job, Max Nzengeli, wakina Jean Otos Baleki. Kwa hiyo kama mateso ameondoka tu game plan, ila kichinjio kiko pale pale, anakuja kocha mwingine master mwenye mbinu nyingine, na unajua ule utayari wa kocha anapokuja mpya wa wachezaji. Sasa hizi Kibwana anaamka, Baleki anaamka, Mzize anaamka. Kwa hiyo tegemea kuwaona watu wakienda kuteseka. Tuache washangilie, kwa sababu hata mimi ningekuwa upande wao wamefukuza kocha, ningewananga, ningewacheka. Kwa hiyo na wao wana haki yao ya kuendelea kutucheka, lakini tunawaambia Gamondi mpaka tunamfukuza, tumekaa chini tumeanalyze 1 2 3. Tutawashangaza sana msimu huu. Tumeanza vibaya lakini tutamaliza vizuri. Na unavyojua anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana. Wanange watengeneze vibonzo, lakini Yanga ipo, Yanga ni kubwa kuliko mtu. Hawa watu unaowasikia sijui kocha sijui nani nani watakuja wataondoka, Yanga iko pale pale. Maneno ni mengi mtandaoni, lakini kuonyesha ukubwa wetu Tunayavayo maneno afu tunaendeleza na safari. Mchezo unaokuja tunacheza kimataifa tutashinda, mchezo unaokuja KMC tutashinda. Si unasema kwamba sijui kocha ameondoka Yanga watakuwaje? Tutashinda michezo hiyo kuwaonyesha watu Yanga ni kubwa kuliko mtu.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante mtazamaji. Huyo ni KEVOO mwanachama wa Young Africans akitoa maoni yake kuhusiana na kocha mkuu Miguel Gamondi kufurushwa katika klabu ya Yanga. Tusubiri tuone nani ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Gamondi ndani ya klabu hiyo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi.